Ama kwa hakika mtazamaji, atanguliaye kisimani bila shaka hunywa maji maenge. Ni Jumatatu nyingine ya tarehe 16 mwezi Juni mwaka wa 2025. Popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumatatu yako imekuendea vema. Hapa studioni hali ishwari kabisa. Karibu kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Kapu letu la habari limejaa taarifa chungu nzima kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini. Lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. DIG Eliud Lagat ajiondoa kwa muda, asisitiza atashirikiana na uchunguzi wa kifo cha Albert Ojwang. Maraga na viongozi wamtaka IG na DCI kukamatwa.
To begin this resetting and rebuilding process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Lagat himself.
OCS Talam afikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji ya Ojwang, Murkomen akiagiza CCTV kufungwa vituo vyote vya polisi.
It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability.
Gavana wa Isiolo Abdi Guyo ahepuka kung'olewa mamlakani baada ya hoja ya kutokuwa na imani kushindikana. Na serikali yasitisha uchimbaji wa dhahabu West Pokot baada ya vifo vya watu watano, wachimbaji wadogo hawajaathirika.
The government has directed the closure of all mining sites within West Pokot County with immediate effect.
Ni saa moja juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen ameagiza kuwekwa kwa kamera za CCTV katika vituo vyote vya polisi nchini. Anasema huu ni mpango ambao wizara yake inadhamiria kutimiza ndani ya miaka miwili ijayo ili kuimarisha uwajibikaji na uwazi wa kitengo cha polisi. Hili amelitangaza leo huku akiwahutubia wanahabari mapema Jumatatu. Murkomen pia ametangaza safu mpya ya mifumo ya mageuzi ya sera katika huduma ya kitaifa ya polisi ili kurahisisha utendakazi katika vituo vya polisi kote nchini.
On CCTV surveillance, it shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station, and the said officer shall be required to ensure that the system is always functioning. And instances of fault, it shall be reported within 1 hour through the established chain of command. The CCTV shall have an external backup system. It's important for Kenyans to know that the current stations that have CCTVs are not CCTVs that are sanctioned fully by the National Police Service. 4, regular audits, evaluations, and performance review. I have directed an immediate establishment of a policy framework for conducting independent audits of police practices, procedures, and use of resources to ensure compliance with established policies and identify areas for improvement.
Na haya yakijiri, Rais William Ruto ametoa risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake Albert Ojwang na mchango wa shilingi milioni 2 kwa familia hiyo. Haya yakidhihirika hii leo baada ya babake Albert kuweka paruanja kuwa rais aliwasiliana naye kwa njia ya simu. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na maelezo kamili.
Siku moja baada ya tambiko la maombolezi la Kiluo almaarufu Tero Ywak, Meshack Ojwang, babake marehemu mwanablogu Albert Ojwang, amekiri kupokea simu yake Rais William Ruto na kupokea risala za rambirambi kutoka kwake,
Namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake.
akieleza kuwa rais alimwahidi kuwa haki kwa mwanawe itafikiwa na sheria kuwakabili wahusika wote wa kifo chake.
We have seen the progress that has been made in terms of bringing people to court and charging them. But Kenyans are looking for who orchestrated the murder, who came up with the murder, who orchestrated it, who did it. And those are the people we want to see facing the full force of the law.
Aidha, mwakilishi wa familia hiyo Kenneth Ouma alifutilia mbali kuwa familia imewasilisha mahakamani kesi hiyo ikiwahusisha wanasiasa ambao hawakutajwa.
We want to say that we are not a party to that. We are not aware of who filed the petition. We are not in it. Our lawyer is not aware, and our lawyer has written to the magistrate to clarify that Mzee is not the second petition as it is indicated in the media.
Vilevile, kaunti ya Homa Bay imeanza ujenzi wa nyumba ya familia ya Albert Ojwang, shughuli iliyoongozwa naye Gavana Gladys Wanga akihimiza asasi husika kuendesha uchunguzi kamili kwa waliohusika.
In this case of Albert, let anybody and everybody who was involved face the full force of the law. And there should be no such in this cause for looking for justice for Albert Ojwang.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Rift Valley jijini Nakuru na wakazi wa mtaa wa Ngata wameandamana wakilalamikia ubovu wa barabara ya Kabasis inayoelekea chuoni humo sawa na utovu wa usalama katika eneo hilo. Maandamano hayo yalitatiza shughuli katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Kwa takriban saa 3 umekuwa ni mchezo wa paka na panya. Wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Rift Valley kwa ushirikiano na wakazi wa mtaa wa Ngata kwa mawe na kuchoma magurudumu wakifunga barabara kuu ya Nakuru Eldoret, huku maafisa wa polisi wakijibu kwa kufyatua vitoa machozi. Shughuli za usafiri zikilemazwa kwa muda. Kilio chao kikuu kikiwa ni ubovu wa barabara ya Kabasis inayoelekea chuoni humo.
Barabara ni mbaya. Waheshimiwa wetu walikuja wakarusha mawe kubwa kubwa kwa barabara na wakaenda. Hiyo barabara inaendelea kuwa hali mbaya sana.
For instance, tunapiga example, mwanafunzi ako kwake, ako in a critical condition, anafaa apelekwe hospitali. Hakuna gari inaweza toka hapa iende mchukue emergency, haezi, atakufia njiani.
Wakishindwa ni kwa nini serikali ya kaunti kuonekana kukataa kujibu maombi yao licha ya kuwa barabara hiyo ina urefu wa kilomita 1.5 pekee.
Tumeandika barua kila mahali, watu wa respond.
Wanakuja wanamwaga tu mawe kubwa kubwa, barabara imekuwa hivyo.
Hiyo barabara ukipanda bike hata uko comfortable. Unarusha rusha, unachoka hata kama unaenda kwa boyfriend.
Unachoka.
Aidha, hali ya usalama imekuwa duni kwenye barabara hiyo, wanafunzi na wakazi wakiporwa stakabadhi zao kila uchao kutokana na kiza kinachogubika eneo hilo kwa kukosa taa za mitaani.
Wanafunzi ndio wanapita kwa hizi mabarabara, na usiku unaweza pata watu wanaporwa masimu, wanaporwa mavitu just because of insecurities. Sasa na request government waweke street lights, at least itusaidie kidogo.
Kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti kushughulikia barabara hiyo, wakitishia kufanya maandamano hayo kila Jumatatu.
Askari wametutishia watatushika ati tukipigana. Na ndio kitu nataka wananchi wote watushikilie, sababu hapa wanafunzi ama Gen Z tunauliwa ama tunaabductiwa.
Mike Chelo, TV47, kaunti ya Nakuru.
Tuzidi kukutaarifu mtazamaji, na ni kuwa mahakama kuu mjini Isiolo imeagiza kusitishwa kwa mchakato wa kumng'oa mamlakani Gavana Abdi Guyo hadi pale kesi iliyowasilishwa kupinga hatua hiyo itasikilizwa na kuamuliwa kikamilifu. Katika uamuzi wake, Jaji Heston Nyaga amesema kwamba mlalamishi ameonyesha kuwa kuna msingi wa kupewa amri inayotafutwa. Aliitaja kesi hiyo kuwa ya dharura na kuagiza kwamba hati za kesi hiyo ziwasilishwe kwa washtakiwa wote kabla ya tarehe 17 Juni mwaka huu. Na serikali kuu imepiga marufuku uchimbaji wa dhahabu katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni baada ya watu watano kufariki mwezi huu wakishiriki katika uchimbaji huo. Akitoa amri hiyo, kamishna wa kaunti hiyo Khalif Abdullahi amesema kuwa zaidi ya maeneo ya uchimbaji 500 yameathirika na uchimbaji huo. Aidha, wakazi wa eneo hilo tu ambao huchimba madini ya kuundia mikufu au mahitaji mengine madogo madogo ndio watasalia kuchimba dhahabu. Kamishna huyo alidai kuwa uchimbaji wa madini umeongeza visa vya unyanyasaji wa watoto ambao hupatikana wakichimba madini badala ya kuhudhuria masomo.
The government has directed the closure of all mining sites within West Pokot County with immediate effect. There are over 500 gold mining sites. In the last few days, we had fatalities, mining-related deaths. We had 4 deaths recently and 5 casualties in Turkwel area. We have had environmental degradation caused by unlawful and unregulated mining activities within West Pokot County. The long-term environmental impact of the unregulated mining include water and air pollution as a major concern. It has left deep holes, dirty water in rivers, particularly River Turkwel. The government has put in measures and has established a mining office in Kapenguria to regulate the growing artisanal mining activities and improve also access to government services, including licensing, compliance, enforcement, and safety monitoring.
Na takriban miezi 8 baada ya kuondolewa madarakani, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa amefichua kuwa Rais William Ruto amekuwa akijaribu kuwasiliana naye katika juhudi za kurekebisha mahusiano ya wawili hao. Gachagua amefichua kuwa bado ana nia ya kuliongoza taifa hili Na kuwa atashiriki kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027 katika juhudi za kumzuia Rais Ruto kuongoza muhula wa pili. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Akizungumza katika kituo kimoja cha runinga Jumatatu asubuhi, naibu rais huyo wa zamani amefichua kuwa aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto amekuwa akijaribu kuwasiliana naye kupitia simu ambazo aliziona si muhimu kujibu. Gachagua ambaye kwa muda sasa ameweka wazi kwamba kipaumbele kikuu cha upinzani kilikuwa kumwondoa Ruto madarakani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, amedinda hata kufikiria kusuluhisha tofauti za wawili hao, akimtaja Ruto kama adui mkubwa wa eneo la Mlima Kenya.
We have no plan. We have a plan. And that plan does not favor him. That's why he says it's not a plan. The plan is to remove him. And that's what Kenyans want. They want a team with a plan to remove him. The simple reason is that for any other plan to work, he must be out of office. So we have so many other plans. We have a plan on how to restore the dignity of the payslip. We have a plan on how to restore the education system.
Hata hivyo, Gachagua ameonyesha imani kuwa muungano wa upinzani utakuwa mwiba mkubwa dhidi ya serikali ya Ruto, akiangazia azma yake ya urais ambayo alikuwa tayari kughairi kufuatia uamuzi wa pamoja wa kumpandua Rais Ruto uongozini mwaka 2027.
The president is saying, first and foremost, that he will not hand over to people who have no plan. To start with, there is no provision for a handing over in this country. The provision is for assumption of office. If he turns up in Kasarani or not, it will not change anything. But we are at least happy that he is accepting that things are serious and he is headed home.
Huku akitilia shaka uhalali wa makamishina wapya wa IEBC walioteuliwa hivi karibuni. Naibu rais huyo wa zamani pia amehimiza vijana wa Gen Z kujiandikisha kupiga kura, akielezea matumaini kuwa uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa huru na wa haki.
We are accommodative to anybody who has a desire to participate in regime change so that we exit William Ruto as president and get a new president and a new government. CJ Maraga is welcome to work with us. And I think sometimes back they were in touch with Martha Karua, but he hasn't formally come to join our group. If he desires to come and work with us, we are more than willing.
Na huku maeneo mengine yakipokea uungwaji mkono mkubwa, Gachagua amekashifu juhudi za uwezeshaji zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini, akidai kuwa eneo la Mlima Kenya linakejeliwa na mambo aliyoyataja kuwa yasiyo na manufaa. Gachagua ambaye aliondolewa afisini Oktoba mwaka jana amedai kuwa Rais William Ruto sasa anataka uungwaji mkono kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga na atafanya lolote kuhakikisha anajisalimisha kisiasa. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Na naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ametangaza kujiondoa kwa muda kwenye wadhifa wake huku uchunguzi ukiendelea. Mtazamaji, kujiondoa huko kunajiri baada ya shinikizo kutoka kwa Wakenya na baadhi ya viongozi nchini kumtaka kuondoka ofisini ili kuruhusu uchunguzi kutendeka kwa njia ya wazi na haki.
Taarifa yake, Eliud Lagat ameeleza kuwa atajiondoa kwenye wadhifa wake hadi wakati ambapo uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo cha Albert Ojwang utakapokamilika. Lagat amesema atajitolea kutoa msaada wowote utakaohitajika wakati wa uchunguzi wa kifo cha Ojwang. Wakati huo huo, jaji mkuu wa zamani David Maraga ametoa wito wa kukamatwa kwa Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin kufuatia kifo cha Ojwang.
The three institutions charged with the maintenance of law and order, that's the National Police Service, the DCI, and the IPOA, have lied on oath. Consequently, the Kenyans have lost trust in, the Kenyan people have lost trust in them. We demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Langat himself.
And they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang.
Kifo cha Ojwang kimezua ghadhabu miongoni mwa Wakenya, huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakitaka uwajibikaji wa haraka.
Na kaunti ya Kisumu imeongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, idadi hiyo ikidaiwa kuchangiwa pakubwa na visa vya dhulma za kijinsia. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti anaarifu zaidi.
Akizungumza katika eneo bunge la Nyakach, eneo la Sondu Miriu, katika hafla ya kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia ambapo watoto wa kike wameathirika pakubwa, Seneta maalum Catherine Mumma ametaja ongezeko hilo kuwa janga, akiibua hofu kuhusu ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Vilevile ametaja kukithiri kwa visa vya mimba za utotoni, akitaka asasi husika pamoja na jamii kuungana kulikabili.
Now, GBV is a problem not just of Nyakach or Kisumu, but it's a national problem. And I think everybody in every sector must be involved in order to deal with this menace. We have laws against defilement, we have laws against rape, we have laws against physical abuse, even emotional abuse.
Valentine Ogungu Yano, mwenyekiti wa baraza la wazee katika eneo la Nyakach, amezungumzia suala hilo na kutaka jamii kujitolea kukomesha visa hivyo mara moja.
But development in Nyakach cannot be achieved if the youth are not trained or if our girls, young girls, are molested.
Millicent Auchi Otieno, afisa katika shirika la Local Capacities for Peace International, amesema hali ya sasa katika kaunti ya Kisumu, hasa eneo la Nyakach, inaibua wasiwasi na pia aibu kwa jamii, akitaka maafisa wa usalama kuwajibika kukomesha visa hivyo.
Impunity must be dealt with because we've had stories that people actually go and report and then the police do not take the cases forward. Sometimes the parents take money.
Maeneo bunge ya Nyakach na Nyando yanaongoza kwa dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kisumu. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
OCS wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam atasalia rumande hadi siku ya Jumatano ambapo mahakama ya Milimani hapa Nairobi itatoa uamuzi wake kuhusu ombi la upande wa mashtaka ya kuruhusu kuzuiliwa kwake kwa siku 21 zijazo ili kuruhusu IPOA kukamilisha uchunguzi wake. Talam anafuatwa na tuhuma za kuhusika kwake katika mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Upande wa mashtaka ukitaja kuwa Talam alimwajiri mwanamitambo mmoja kufuta baadhi ya picha za kanda za CCTV ya usiku huo ambao Albert alifariki mikononi mwa maafisa wa polisi. Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam alifika mahakamani hii leo siku mbili baada ya kukamatwa jijini Eldoret. Talam akiwa mmoja wa washukiwa katika mauaji ya Albert Ojwang. Upande wa mashtaka ukieleza koti hii leo kuwa Talam aliingilia ushahidi muhimu katika uchunguzi wa kifo hicho.
Matter cannot be treated with a lack of seriousness. And what is the matter? The matter is that we are saying a Kenyan died in a Kenyan police station. And that Kenyan is identified as Albert Ojwang.
Inadaiwa kuwa kama msimamizi wa rekodi na mifumo ya CCTV katika kituo cha polisi cha Central, alimwajiri mwanamitambo ili kufuta baadhi ya picha za kamera za CCTV ya usiku aliyofariki Ojwang. Zaidi ya hayo, simu yake ya mkononi imechukuliwa na wataalamu wa uchunguzi wa kidijitali ili kuchunguza mawasiliano katika harakati hii ya IPOA kutafuta ushahidi. Hivyo basi, upande huu wa mashtaka uliiomba mahakama kuidhinisha kuzuiliwa kwa Talam kwa siku 21 ili wakamilishe uchunguzi wao.
Of the respondent is the least restrictive measure we could adopt to protect both the interests of the respondent, the victim's interests, and as equally important, the interests of the public.
Ni ombi ambalo lilipingwa vikali na mawakili wa Talam.
Because of the hullabaloo that is going on, because of the interest out there, what does IPOA and the other officers want to do? They come into a public relations exercise. To do what? To clean their names, to look for somebody Who can be blamed?
Mahakama hii inatarajiwa kutoa uamuzi wake Jumatano tarehe 18 Juni mwaka huu. Kwa sasa OCS Taalam atasalia rumande katika kituo cha polisi cha Lang'ata. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na michezoni ni kuwa mlengaji shabaha mahiri wa Kenya Master Ibrahim Ndongo pamoja na binti Mariam Ibrahim waling'aa katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya ulengaji shabaha ya Mombasa Extreme kiwango cha pili yaliyofanyika katika klabu ya Bamburi Rifle jijini Mombasa. Ndongo wa klabu ya Bamburi alihitaji uzoefu wa miaka mingi tu kushinda dhahabu katika kitengo cha production na kumzidi maarifa mlengaji shabaha bora upande wa kinadada Agnes Mushiri wa DCI aliyeshinda medali ya fedha. Morris Mureithi alinyakua nishani ya shaba alipomaliza watatu. Wakati huo huo, Mariam Ibrahim mwenye umri wa miaka 16 alishinda taji la jumla upande wa akina dada. Mariam anayefuata nyayo za babake mzazi alimshinda Agnes Mushiri aliyekuwa wa pili, huku Judy Wanja akiambulia nafasi ya tatu. Mariam pia alishinda medali ya fedha katika kitengo cha PCC ambacho Geoffrey Pesa alishinda dhahabu huku Adan Baro akishinda shaba.
The purpose of this event is to prepare some of our Kenyan shooters who are heading to Europe for the Europe Extreme. The same stages which they are going to shoot in Europe are the same stages which we did replication over here. So this is just a gear up for the ones who are going for the Europe Extreme Championship this month.
The stages are quite challenging but good because we are preparing for a Euro Extreme Championship which is coming up on next weekend, from next weekend, 22nd. So there are very nice stages set here in Mombasa, and we are ready for the Euro Extreme.
Na Amos Kiprotich aliandikisha muda wa saa 1 dakika 3 na sekunde 7 na kutoa ubingwa wa makala ya pili ya mashindano ya Ziwa Olbosat Half Marathon. Kiprotich alibwaga Vincent Toweyet ambaye aliandikisha muda wa saa 1 dakika 3 na sekunde 16. Na kwenye kitengo cha akina dada, Evelyn Chirchir alitoa ubingwa baada ya kusajili muda wa saa 1 dakika 12 sekunde 28, huku Jacqueline Chepngeno akiandikisha muda wa saa 1 dakika 13 na sekunde 20.
Amos Kiprotich kutoka Keringet, a debutant in half, and I thank the Lord. Mungu mbele na bidii yote yawezekana. Changamoto ni murram road, ukikanyaga ina slipper. Sana kufanya ustrain kidogo.
Na nimeshukuru sana kukuwa position 2, lakini sikutarajia hata nikuwa hapo. Ni vile tu nilikuwa nimetrain na kujiamini, nikasema wacha niende nijaribu.
Sikuwa natarajia. Nilikuwa last man marathon Prague, nikawa namba 2 huko. Sasa nilikuwa nikikuja tu ikuwe mazoezi. Nashukuru Mungu nimeshinda.
Na mabingwa wa ligi ya Conference Chelsea usiku wa leo watamenyana na Los Angeles kwenye dimba la kombe la dunia la vilabu linalofanyika nchini Marekani. Chelsea wanajipata Wanasema wahenga, ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka. Na kwa namna hiyo, mtazamaji, mie sina la ziada, ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za Upeo wa TV47 Jumatatu ya leo. Shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na asante sana kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninaondoka. Mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Salia papo hapo kwa vipindi, burudani na taarifa zaidi mwendo wa saa 3 jioni. Kwa heri kwa sasa.